Jina langu naitwa Bitausi Mnyama. Nafanya kazi ya filamu Tanzania. Kwanza bosi wangu alivyotutangazia kwamba tutakuwa tuna nanili masuala ya sanaa Mlimani City, nilitamani kuja kujifunza vitu vingi, ndio maana nikatoka kule nikaja hapa. Lakini toka nimekuja kuna vitu nimeviona vya tofauti ambavyo mimi sijaiviona wala kuzisikia. Ni bosi wangu mwenyewe aliona kwenye karata hiyo ambayo yeye ananichezesha nafaa, ndo akaniweka. Mimi kila sehemu nacheza, yani kila sehemu ukiniweka mimi nacheza. Ukiniweka jambazi nacheza, ukiniweka chizi nacheza, ukiniweka mkali nacheza, kibaka nacheza. Lakini kwenye dunia waliona nicheze kwenye ukali, nimefiti. Kwenye mahaba niko vizuri, kibenteni aka sio shida zangu. Kwanza nampongeza director wangu Baba Asma, ni baba bora, alafu anajua vitu vingi. Unajua maisha kwenye dunia yamegusa kila mtu. Hata mtu ambaye hauko tayari kuingia kwenye ndoa, ukiangalia dunia unatamani. Yaani unajifunza vitu vingi. Yaani ukija upande wangu, ukija upande wa Vai, ukija yani ukienda upande wa, yani kila sehemu tumegusa. Kwa kwanza yani kitu kizuri na shida hata kukisimulia. Yaani tunafanya kitu kizuri, director wako yuko vizuri hivyo. Kibenteni. Nilicheza kama mama yake Kicheche na kuna filamu moja ya director Gozi nilicheza pia Kibenteni vile vile. Kazi ya sanaa kwanza nilikuwa nampenda Grace Mapunda. Alivyokuwa analia, alivyokuwa na act, na mimi nilimpenda sana. Kwa nikatamani hata siku moja na mimi nifanye kama yeye. Nishaikutana naye lakini sijaifanya naye kazi. Mimi ni mjasiriamali. Natengeneza sabuni, dawa za madoa, shampoo. Na sanaa ilipi mwanzo. Lakini ukiweza na ukijua nini kimekupeleka kwenye sanaa inalipa. Sio mpaka sasa hivi tupo tunalea familia zetu kwa ajili ya hiyo hiyo kazi ya sanaa. Chesco kwanza tulikuwa tuna mechi. Chesco mnene na mimi ni mnene. Kwa alikuwa anapenda kuniita pacha. Kwa kuna vitu vingi alivyokuwa anakifanya nilikuwa navielewa. Wakike wako wengi nawapenda. Lakini siku moja niliwatamani nifanye kazi na Bista. Wa kiume Gabo. Yaani naona kuna vitu ambavyo anavifanya na vitamani sana na mimi nifanye naye kazi. Niwe hata mama yake au dada yake.
Mpira Tanzania.
Nafuatilia Yanga.
Yanga. Kwa nini Yanga?
Daima mbele nyuma mwiko.
Unaipenda?
Sana.
Ya, tunaona sasa hivi kuna baadhi ya watu au baadhi ya jamii.
Mimi nishasikia lakini mimi sijafeli. Kwanza wanatukosea. Sisi tuko kwenye sanaa na hatujafeli. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Si tunalea familia, mimi single mother, nalea familia kwa ajili ya kazi ya sanaa. Hivyo. Mimi napenda Bongo Flava.
Msanii gani anakuvutia? Kike na wa kiume.
Mbosso. Mbosso Zuchu. Mbosso ana vitu vyangu mwenyewe, si unajua mzee wa vibenteni, kwa hiyo napenda mapenzi mapenzi nini.
Bente, mzee wa kulea ni anawadominate.
Kwenye movie lakini hiyo.
Mbosso ana ujuzi sana. Na Zuchu
Zuchu nyimbo zake na zenyewe jamani, wewe uzionagi jamani mwandishi. Siwezi kujielezea. Na mahaba fulani hivi yani akiongelea tunapita nayo.
Amanda. Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Ya, karibu tena.
Okay, asante.